Kamanda wa Polisi Mkoa wa Dodoma, Martin Otieno, ameeleza kinachoendelea kufuatia mauaji ya watu wawili, dereva bodaboda aliyefahamika kwa jina la Dominick Kigula na mpenzi wake aliyefahamika kwa jina la Ester Shiago, waliouawa eneo la Makulu jijini Dodoma, wakati alipozungumza na Mwananchi Digital kuhusiana na tukio hilo.
Kwanza kwa majina, mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Martin Otieno, ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma. Nilikuwa napenda niwajulishe tukio ambalo lilitokeza, ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 7. Tukio hili lilitokeza majira kama ya saa 11 alfajiri, saa 10 hapo, na ilitokea maeneo ya mtaa mmoja unaoitwa Msangalale. Hii iko maeneo ya Makulu ambako ilitokea mauaji ya watu wawili, mtu na mpenzi wake. Mwanaume huyu anafahamika kwa jina la Michael Dominic Michael Kigula, yeye ana miaka 31, yeye ni dereva wa bodaboda. Lakini huyu mhanga mwingine ambaye pia ni marehemu, ambaye ni wa kike huyu, anafahamika kwa jina la Ester Shiago, ana miaka 25, yeye ni mgogo mkulima na yeye pia ni mkazi wa Makulu. Wote kwa pamoja waliuawa na mtu au watu ambao bado hawajafahamika mpaka sasa hivi, lakini taarifa za kiintelijensia zipo ambazo tunaenda kumfuatilia suspect ambayo inasemekana alikuwa ni mpenzi na huyu msichana ambaye anaitwa Esther. Wote kwa pamoja walichomwa visu na watu wasiofahamika kwa nyakati tofauti katika usiku huo ambako walikuwa kwenye nyumba yao, kwenye chumba ambacho walikuwa wamepanga, ambacho chumba hicho kilikuwa ni cha huyu kijana ambaye ni Dominic. Dominic yeye alichomwa kisu kifuani upande wa kushoto, lakini yeye Esther alichomwa katika shavu la kushoto, lakini pia kwenye titi lake la kushoto na kwenye utumbo, hali ambayo ikasababisha mpaka na utumbo nao ukamwagika ukawa umetoka nje. Lakini kinasemekana chanzo ya la tukio hili ambalo limetendeka na huyu aliyefanya hili tukio ni wivu wa kimapenzi. Nitoe wito tu kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla, hasa kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza kwa wingi katika siku za hivi karibuni, hasa hizi za mambo ya wivu wa kimapenzi na nini. Mapenzi ni issue ambayo sio ni ya lazima sana. Pale ambapo unakuwa umeshindana na mwenza wako, umeshindana na mume wako, umeshindana na mume wako, basi uangalie utaratibu mwingine tu wa kuweza kutengana, unatafuta mwenza mwingine ili kusudi maisha yaweze kuendelea kuliko kufanyia vitendo vya kikatili kama ambavyo imefanyika kwa hawa vijana hawa wawili Dominic na Esther.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.